Sema kwamba nilimpenda Moses na Mungu alikuwa na sababu njema, kwa maana katika kitabu cha Ecclesiastes inasema that there is time for everything. There is time to be born and there is time to die. So God saw that the time for Moses had come. Ninashukuru sana hata kwa hao ambao wanaingia, ni wenzangu kutoka kule Vihiga. Ningependa tu wapunge mkono hata wanapokaa. Asanteni sana kwa kuja kunifariji. Basi mimi ningependa kusema hivi kwamba Mungu alikuwa na sababu kuishi kwangu na Moses, akatubariki na kijana Blake. And I assure you that Blake will go as far as the sky is the limit. Sawa sawa. Yes, I will work. I'll work hand in hand with the family. I came to this home. This family really loved me so much, and we shall continue working together. Zile mambo zingine msiwe na tashwishi. Sina mengi, bali ningeomba Mungu ailaze roho ya mume wangu Moses Omkunga Waswa mahali pema. Asanteni sana.
Hii holiday ni mrefu. Let us take this time to bond with our families, to be with them. Some of us work from very, very far away from our families, and therefore during this time let us stay with our families and improve even our mean scores home. Tumekuwa tukishughulika sana na mean scores za shuleni, na hii wakati sasa ni sisi kuconcentrate so that our families are well taken care of, and when we come back in January we should be energized to take on another one year. I want to wish all teachers all the best as they undertake the noble duty of invigilating exams, supervising and even marking.
Sisi tunaambia serikali kwamba itunze walimu vizuri na itupee haki yetu vile tulikubaliana. Pesa yetu ambayo tulihakikisha kwamba CBA i run for 3 years ibaki namna hiyo, na pesa yetu serikali tukikaa tuangalie inafanya namna gani. Wakati wa marking exams tunasihi KNEC improve services na improve payment ya walimu ambaye ni examiners. Hiyo malipo ambayo wanapewa walimu ni kidogo. Naambia wakati walimu watakuja kumark mtihani wakati wa December, wa improve hiyo package ambayo wanalipa walimu na hiyo pesa walipe kwa wakati ufaao. Mtihani ikiisha hii November, pesa ya walimu wapewe December. Hii vitu kaa na pesa ya walimu paka Mei huko June, hiyo story hatutaki.
Kwa KNEC ningependa tu kuwasihi wakati walimu watamaliza kazi yao ya kusahihisha na kusimamia mtihani waweze kulipwa kwa muda unaofaa, kwa vile wakati huu maisha ni magumu na ukifanya kazi unafaa ulipwe ili hiyo pesa iweze kukusaidia.
Jambo ambalo tunaambia watu wa security na wananchi wote kwamba watoto wapewe security ya kutosha, tusikuwe na mashida kwa njia watoto wakienda mitihani, ili mitihani ifanyike kwa njia iliyo mzuri. Na tunaambia watu wote ambao wanafanyisha mitihani, haswa wasimamizi wa elimu and so on, they ensure we have enough security kutunza hata walimu wetu ambao wanaamka mapema kwenda kufanyisha hii mitihani. Hatutaki shida ya njiani ambayo mwalimu alikuwa anaenda kufanyisha mtihani na shida imempata, watu wamevamia yeye, watu wanaangalia mitihani, they interfere with the exam. We actually don't want it. CBA we signed with the Teacher Service Commission. We signed early, I mean mid this year. Now, when we went to see the president, he called us to State House. We told the president that agreement that was given to us is for a very long period. Hiyo pesa tunapewa ni pesa kidogo, tusipewe hiyo pesa kwa muda wa 4 years, muda mrefu sana. Mwalimu anapewa shilingi 1,000 moja kwa mwaka, hiyo ni pesa kidogo. Tulikuwa tunaambia president atupee hiyo pesa kwa 2 years, lakini akateta akasema, kwa vile mmeniambush, ile kitu nitawafanyia hiyo, nitaamend hiyo CBA itarudi kwa 3 years. Ndio umesema nikisema kwamba Serikali stick to ile agreement ambayo president alitupea, ile CBA irudishwe to 3 years. Hiyo ndio kitu tuna. Wanafunzi wetu wakimaliza mitihani hii, hii holiday ni mrefu, we are going to stay home for about 2 months. Tunaambia wazazi watunze watoto. Sisi walimu, watoto wakienda nyumbani, kuna wale wamepewa holiday assignment, kuhakikisha watoto wamefanya hiyo kazi, na mzazi, kila mzazi achunge mtoto wake ako wapi. Tumerelease watoto kurudi nyumbani kama wako salama. Wasichana wote ambao tumeacha wako salama, warudi shuleni kama wako salama. Vijana wa boda huku nje wamekuwa shida kwa wanafunzi wetu, watoto wetu wasichana, na waangaliwe vizuri sana. Mtoto akirudi nyumbani, akisha mtoto asiende hizi disco matanga, mtoto asitembee usiku, mtoto akitoka asirudi usiku. Na hii vitu ya watoto kwenda kwa senje kusurura kila mjini, kila mzazi akae na mtoto wake nyumbani akiangalia anafanya namna gani na asaidie wazazi kazi za nyumbani. Hiyo ndio ujumbe ambaye tumepea watoto.
Haswa wasichana. Hii wakati ni mrefu sana, tusiachilie watoto watembee bila kuangaliwa, waende kwa mjomba, sijui kwa nani, hivyo ndio wanapata tabu. Let us know where our children are all the time so that we are taking care of them and we are guarding them against early pregnancies and other unsafe practices, so that when we come back in January, let all the girls come back to school safe and ready to learn.
Ningependa kusema ya kwamba kwa wanafunzi wetu wote, sisi kama walimu wenu tumewatayarisha katika mitihani inayokuja. Muweze kufanya mitihani hii na ujasiri ili matokeo tupate tutakapomaliza mitihani. Tusiwe na visa vyovyote vya kuweza kuhangaisha ama kusumbua matokeo yetu.
Mahangaiko ambayo JSS wanapitia na vile vile pale ambapo tumefikia katika yale mambo tunayopigania ya uhuru wa JSS almaarufu autonomy. Tayari ni vizuri kueleza walimu wenzangu wa JSS ya kwamba tayari tumeshaenda kotini kushinikiza serikali ili ifanye shule ziwe huru. Kwa hivyo tunangoja uamuzi wa kotini. Iwapo wataita serikali na ikuje ikatae, basi walimu wetu hatutakuwa na lingine ila kuita walimu barabarani ili kushinikiza walimu wapate uhuru. Kwa mkondo huo huo, ningependa kushukuru walimu wote wa junior school kwa ukakamavu wao na umoja wao katika hili suala mzima. Tunaposhikana hivyo, tutahakikisha kwamba tumepatia ile pressure, the government imepata pressure hali ya juu ili kuhakikisha kwamba tumepata ile what we call autonomy. Ujumbe wa pili ni kwamba ningependa kushukuru walimu wa JSS kwa kuvumilia ile mazingira ambayo yaliwekwa. Haijakuwa rahisi kwa hii miaka mitatu, kwa wale wamemaliza miaka miwili, hata na wale wengine wa mwaka mmoja. Haijakuwa rahisi. Hatuna imani ya kwamba tunapoendelea kuvumilia hivyo na kupigana, tutaweza kupata hiki ambacho tunakipigania.
Naomba wale ambao wamechaguliwa kwa ajili ya sala za waamini peke yao ndio watakuja huku mbele. Nomanyire uchakulwe khulwa tsisala uwitse imberi. Yule ambaye hajachaguliwa, naomba uombe kimoyomoyo. Kisha wakati wa misa tunaomba, iwapo umevaa kofia ambayo si ya kanisa, tunaomba uweze kuivua. Kisha simu pia kama iko kwa sauti, tuko kanisani, tunakuomba uweze kuiweka kwa silent mode ama uizime. Alafu tunaomba misa inapoanza, movements za hapa na pale, tukuwe na subira, tupokee neno, tusindikize ndugu yetu kwa amani. Kwa hivyo asanteni sana Father, karibu sana, feel at home. Naomba tuweze kusimama, kwaya tuweke wimbo wa kuanza misa.
Na twende na waliponiambia, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Kwa dada yetu Elina, mzee Michael Waswa, mama Wilpa, na tunaamini kwamba Mungu ndiye aliyepanga siku ya leo, ya kwamba harusi hii ya mwisho ya Moses ni mpango ya Mungu. Na kwa hivyo kwa imani tunawaalika nyote mshiriki katika misa hii takatifu ambayo tunaomba hasa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi, maovu yote ambayo ndugu yetu labda aliyatenda kama angali pamoja nasi, ili Mungu apate kumjalia raha ya milele, apumzike pamoja na malaika na watakatifu mbinguni. Pia tunaombea familia, hasa dada yetu Elina na mtoto ambaye ndugu yetu ameacha katika boma hili, mzee Michael, mama Wilfrida na ndugu za Moses, ya kwamba Mungu aendelee kuwalinda, kuwafariji na wape nguvu, waomboleze katika imani, na siku ya mwisho wakutane na huyu ndugu yetu mbinguni. Tunajiombea sisi wote ya kwamba Mungu anapoendelea kutupatia ishara za safari yetu hapa ulimwenguni, kila mmoja wetu ajitayarishe vyema kwa matendo mema, kwa imani iliyo kamili, ili Mbulira kwamba ilikuwa kama hapa Isongo, kwa sababu ulikuwa mji ambao ulikuwa umewekwa mpakani, at the border. Kulikuwa na Wagiriki, kulikuwa na Wayunani, kulikuwa na watu wa mataifa yote, na ulikuwa mji wa kufanya biashara. Isn't that what Isongo is? Mirembe Voice. Isn't that what Isongo is? Si tunafanya biashara hapa? Kwa wale ambao wajui, mkiona hili ponde, ukipita hapo unaingia Butsotso. Am I right? Shughuli Butsotso injereke. Amwala hano kuli na bandu shina? Bana shina? Ne hano kuli na bandu shina? Bawanga banji. Are we different from Corinth? Mirembe Voice. So Corinth was like where we are staying. Na kwa sababu ya biashara, watu walifikiria kwamba watafanya biashara, wataendelea kutengamana, wataendelea kujiita majina, ni Myunani, mimi ni Mwisraeli, Myahudi, na iishe hivyo. Pia Paulo alipohubiri neno la Mungu, hawakubali neno la Mungu. Wengi wakasema kwamba tutaendelea na maisha kama kawaida, tutaendelea na maisha yetu. Khumenya khuri khwaikhalano khuri Paulo kukhubolera yaka khwakhaulile inyanga yindi. That is what Paul is addressing. Leo anawaambia vipi? Msidhani kwamba sote tutafanya nini? Tutakufa. Some of us, when Christ comes again, atapata kama tungali hai. Na anasema atakapokuja parapanda itapigwa, wale ambao wamekufa wataamuka makaburini, wajiunge na sisi ambao tuko hai, na sote tutapata mwili uliobadilika. A new life, a new body. Why is Paul preaching about new life? Why is Paul, kwa nini anawaambia tutabadilisha mienendo yetu, tutabadilisha mili ambayo tunayo, tupate mwili mpya, mwili wa utukufu ambao utatujalia kuona ufalme wa mbinguni. Paul was preaching change. Paul was preaching change. Change in behavior. Paul was preaching salvation. Paul was preaching conversion. Paul alikuwa anaambia watu, badilisheni mienendo yenu. Badilisheni mienendo yenu. Hivi biashara ambayo imewaita mmeitika, ondokeni katika biashara. Badilisheni mienendo yenu. Ulevi ambao umewaita mmeitika, mtoke katika nini? Ulevi.
Uasherati ambao umewaita, mwachane na uasherati mkijua kwamba bulamu wishalo shino bukhola shina bubiranga. Does that message make sense to us? Does it make sense to you? To us or to you? Mirembe boss. Does that message make sense to you? Does it make sense? I believe yes. Shibala sheru shino nende Korinzo khulisa balala. Shikhulisa balala. Bakorinzo ni banywesakho kata fwesi khola shina. Bakorinzo ni baheyanga kata fwesi khola shina. Toto. Mirembe bosi. Khandi mbulira Bakatoliki banji bikhale. Mirembe bosi. Unajua huku wanakwaya wamekaa wanasiwa walecho walali shibalisiweni. Kata Bakorinzo ni baheyanga kata fwesi khola shina. Hapa sisikii sauti. Hapa mliokoka, tuwapigia hawa makofi. Mwei abula khwanu, mmesi abula khwanu. Bakorinzo khandi bakhola biashara bya walikuwa na maisha ya zamani. That is the place where even the night orgies were taking place. Night orgies. Babandu batsitsa mushiro khola shina khushina. Nibanywa. Unyola mama samulei ashina paka mukongo kuranga khola shina. Mukongo kuranga khola shina khubukhuluma. Shichira khola shina ashiniranga bindu byeshiba. Isongo balikho bakhola bari. Bamama bunyola zikhunjira khubashinanga nubareba mama ulira chi shibamanyisha balire ta. Shibaliyo. Kwa hivyo the message of Paul is for all of us. Tubadilishe maisha yetu, ya kwamba tunapotembea hapa ulimwenguni tukitambua kwamba maisha yatapita na kwamba siku ya mwisho Mungu atabadilisha miili yetu, khumenye nga basitsa, khumenye manya bandu nende buchesi, khumenye mbu safari yefu khwira hena mwikulu. Hayo ndiyo Paulo anasema mwisho, anasema kifo, death, where is the pain that you caused humanity, because at the end the victory of Christ will come up. Kwa hivyo ni tangazo la imani khumenya mushalo muno, khumenya nikhumanyanga mbu inyanga yokhumalirikha tutabadilishwa tupate mwili mpya, na ni mwito ya kwamba tunapoishi hapa ulimwenguni tujiangalie matendo yetu, heshima ambayo tunatembea nayo itujalie wa mbinguni. Hayo hayo ndiyo Kristo anasema katika Injili. Yesu akhubolere mu Injili mbu viuno vitu vikae kama nini? Kama vimefungwa mkanda, kama watu ambao wako tayari kusafiri. There is no better gospel today when we look at how our brother died. He woke up any other day, akatoka katika hili boma like any other day. He went to Shivinga, call of duty. He was working for this nation and the man collapsed. Tunaelewana wa Kristo? The young man did what? Collapsed. Yesu anatuambia leo tukae kama viuno vyetu vimefungwa mkanda. Na anasema mwana wa Mungu atakuja kama mwizi kwa saa na wakati ambao hatujui. We don't know the time, we don't know the day. Yesu anasema tukae kama viuno vyetu vimefungwa mkanda. I'm sure if we talked to this young man, unfortunately we cannot. He must have had plans for his family. One plan I know, he was even waiting for me to come and bless that house. One plan I know, Elena said she just was commissioned as a Catholic woman. And we were in discussion about the wedding between this man, Moses, and his wife. Si alikuwa na mipango? Hiyo mipango iko wapi sasa? Hiyo mipango imeenda in this coffin. Mipango.
Mipango wa Kristo, mipango watu wa Mungu. There is an English statement that says, what you have to do, do it what? Quickly. Mumbulira bulayi. What you have to do, do it what? What you have to do. Mumbulira Abakristo. Bana ba Nyasaye muwuliranga. What you have to do, sho wenyekhana ukhole inyanga ino, khola inyanga shina ino. Nomukosane nomushere we inyanga ino, muleshere inyanga shina, inyanga ino. Khubole khuchenda mushialo nobola mbu lero kabakholere nakhaleshere nindushi mwikulu. You are not going anywhere. And we want to address the young men who are here, young women who are here. What you have to do, do it what? Quickly. What belongs to this day, handle it today, today. Mkanda ambao tunatakana tujifunge, huo ndio mkanda wa kujitayarisha katika maisha yetu, ili siku ya mwisho tuseme tulikamilisha. Mungu alitaka tukamilishe. Wakristo wangu wanajua story ya Gabrieli. Shimwamanya story ya Gabrieli, Wakristo banje? Naweza rudia kwa ajili ya hawa wageni. Teachers, are you allowing me to say the story of Gabriel? Emma knows it very well. She normally reminds me the story. The story of Gabriel is about a young man like this man. Gabrieli yarula Musoli. Musoli is in Ikolomani. And if you think mnajua kusherehekea, Ikolomani watu wanasherehekea kuliko wapi? Ndio maana hata mambo ya bullfighting mmeiga, imekuja wapi? Mambo ya isukuti mmeiga, hata iko Bunya. Isukuti ya Rulali. Isukuti ya Rulali. Ikolomani. Bullfighting ya Rulali. Mirembe Bones. I'm not priding myself. I'm just saying kusherekea watu wa Ikolomani wanasherekea khali khumaira bamera khubira baneshena. Mirembe. Watu wa Ikolomani wanajua kulewa kuliko nini? We know. Kata ichanga yalerwa in Western through Ikolomani. Am I saying the truth, man? No, it came through Ikolomani before it came this way. Even salt came through Ikolomani through Kisumu. The process of his life was very interesting. Yaranga nyimbo about love. Muulira, he was singing love songs kama zenye watu wanasikia siku hizi. Mbulira lala lo maranji wimba lo moyo kwa kai. Gabriel was singing love songs. He started love songs when he was 20, love songs when he was 30, love songs when he was 40. Akafika miaka ngapi? 50.
Robert Wekhutu Barasa.
Akagundua he had wasted his time.
Obola orie ba?
He was singing about love and he never loved anybody.
Ai, kumbe Mose nomundu wemanyire ba? Bare nomundu wengorwe ba?
So at 50 he was not married because he was singing love songs.
Mama. Oh.
Natuha, after 50, he changed his mind.
Oh, sawa. Sawa.
He started singing dirges. Mwamanya dirges. Tsinyimbo tsizikhulu. Naranga khwimba tsene shina khwikhula bandu. Later he sang about himself. Nabolera bandu. But he thought life is there forever. Akafika pahali, akaangalia nyuma, akaanza kusema atazikwa kama mbwa mwitu. Yesu leo anawaambia jitayarisheni, mkae kama viuno vyenu vimefungwa mkanda. And I repeat, this man is lying before us at 41 years. The school where this man is teaching lost a grade 2 learner the same week. The same school lost a parent And we were there yesterday, the other day, the principal was saying all the components of this school have now tasted what? Death. Kesho si yako ndugu yangu, kesho kutwa si yako ndugu yangu, dada yangu. Yesu anasema tujitayarishe. Na anaposema tufunge mikanda viuno vyetu, anaongezea na taa zenu ziwe zimefanya nini? Zimewaka. Taa zenu ziwe zimefanya nini? Zimewaka. Don't stay in this world, my brothers and sisters, without the light of faith. Without the light of faith. Uwe mwanasiasa, uwe mkuu wa serikali, uwe nani katika nchi hii, imani ni imani. This is a nation that is God-fearing because we believe we are serving believers. But when we look at what is happening in our communities, my dear brothers and sisters, hatuoni hiyo imani. Hatuoni hiyo imani, ndugu zangu. In this community, I once told you, because it is Corinth, makanisa yako kila pahali, kila pahali. In this community, makanisa yako kila pahali.
Ira.
Kwa wingi, many of those churches are empty. What are we feeling? Tunajaza the bars in song.
Bana watsia ovahe vindu vya kikosi kandula.
Tunajaza nini? Ukienda penye chang'aa iko hapa chini, there is an area hapa chini, sijui inaitwaje. Ukienda unapata wazee wote wamejaa huko wanakunywa nini? Chang'aa. Usiku nakosa. Mirembe bosi. Nikitembea usiku ninakosa. Sometimes I move in this parish at night. Isongo zitaa zilio, siba zilio, silodging zilio. Bislamu ne banga. Bislamu ne banga bina. Hamjambo nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Bislamu ziba ne banga. Shiwalisa banda. Hata wenye mmetoka Hambale. Football has become another religion. Hata villages ambazo watu hawana TV kwa nyumba zao, unapata wameandika leo kuna Chelsea. Mirembe wote. Huwa mnalipa pesa ngapi? 50. Sadaka mnatoa ngapi? Mirembe. Mnanielewa kwamba Jumamosi ni wakati wa kuwatch the Arsenal. Si ni ukweli? Arsenal ikacheza mpaka saa 6 usiku. We are very faithful watching. Alafu asubuhi the sweetness of the blanket. Tunanyorosha miguu. Ah, mimi nimechoka, wacha nipumzike. My brothers and sisters, taa zenu ziwe zimewaka. Wamama buli mundu. Wamama, our mothers and sisters. Vyama vimekuwa kanisa. Jumapili unaambia watu mimi napikia wanachama badala ya kwenda kanisani. Taa zenu ziwe zimewaka. Faith. Wakofu wa mlehano, wanaume ambao mko hapa, nendeni makanisani. Nendeni makanisa. Wherever you go, go to some church on a Friday, go to some church on a Saturday, go to some church on a Sunday. Msiachie wamama imani, tupotee katika njia zetu, na Mungu anatuambia kwamba viuno viwe kama mikanda imefungwa na taa zetu zinafanya nini?
Hiyo sana.